Na Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amesema vijana wako huru kutafuta nyadhifa zozote za kuchaguliwa hapa nchini. Muturi amesema kila mtu anafaa kupewa fursa ya kutangaza manifesto yake na wananchi kupewa nafasi ya kuamua ni nani anayefaa zaidi kuongoza taifa hili kati ya vijana na wazee.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ametofautiana na Rais Uhuru Kenyatta kuwa vijana wana haraka ya kutoa nyadhifa za uongozi wa taifa hili. Muturi amesema hakuna kasi ya juu wala ya chini katika masuala ya kisiasa.
Oh, nimedhani unataka kuniambia.
Muturi ambaye alikuwa akiongea huko Ngong wakati wa hafla ya upanzi wa miti alidai kwamba wanasiasa wako huru kutangaza manifesto yao na uamuzi wa ni nani anayefaa zaidi kuongoza ni wa wapiga kura.
Tumo mbioni bana. Tumo mbioni sisi. Wacha tukimbie, si hata watu wanakimbia kila sehemu, kila pahali. Hata marathon watu si bado huwa wanakimbia. So hakuna shida yoyote kwa watu kukimbia. Wacha wakimbie, na yule hata mwingine watembee. Ni sawa sawa. Labda wale wanakimbia watashikana na wale ambao wale wanatembea. Maybe you know that we are talking about synergy. Maybe wale wanakimbia na wale wanatembea wakishikana, basi watadhibiti mwendo wa yule ambaye alikuwa anakimbia sana.
Bunge kwa ushirikiano na kanisa la Latter-day Saints limepanda miche 1,000 ya miti katika msitu wa Ngong.
We have developed an innovative solution towards addressing the twin problem of deforestation and food security. We have plans to roll out a national fruit planting campaign across the country, and which will kick off this afternoon, which I will
Encourage each one of us members of parliament to give the support to our speaker, JB Muturi, what he has done, what he has started today, planting 1,000 trees, so that we also plant trees within our constituencies and within our counties.
Nature is very unforgiving. So if you don't take care of it, it projects. It is also very unforgiving, and also it can wipe you.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.